Tuamini neno la Mungu tena, tumwamini Kristo. Haya, Biblia imesema hili ndilo jina linalopita majina yote. Mungu amemkirimu jina, kwa jina hili vitu vya mbinguni, vya duniani, vya chini ya nchi vinatii. Unajua kwa nini tunaita malaika na tunaamua waambia kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana sasa fanyeni hivi. Malaika sio vitu vya duniani, ni vya mbinguni. Tunaamuru kwa sababu gani? Kwa sababu ya jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasemaje vya huku duniani? Unasemaje juu ya homa ya malaria na nini? Haya! Jina la Yesu Kristo lina nguvu. Yaani dunia hii ihangaike, ihangaike inakufa, na wewe na jina la Yesu uhangaike unakufa. Sasa Yesu amekuja kutuletea uzima gani? Hivi ninavyosemaga hapa kuna watu wanaonielewa. Haleluya. Yesu amekuja kuleta, amesema haya, shetani amekuja aibe, achinje na haribu, lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima, muwe nao tele. Ni uzima gani Yesu amekuja kuleta? Unakiri uzima gani? Haleluya. Kwa nini hujakuwa unakiri? Nguvu haipo. Unahitaji nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, namna ambavyo watu wa Mungu wanaogopa kushuhudia kwamba mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi. Okoka, maana Kristo ndio njia pekee, ndio kweli na uzima. Huendi mbinguni usipompokea Kristo, usipozaliwa mara ya pili. Watu kabisa wanaogopa kabisa hicho kitu, ndio sasa we usiingilie watu. Usiingilie watu na mambo ya acha maisha yao. Acha maisha yao nini? Yesu Kristo ni Bwana, waambie umewaingilia nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaona uache maisha yao? Huna nguvu ya Mungu. Ile nguvu ikiwa ndani mwako wala huwezi kukaa, wala huwezi, hapana. Yaani hiki kitu hiki hakiwezekani. Kila wakati na kila wakati ile nguvu inakwambia haya sasa, okay, omba, omba, omba namna ya kwenda, omba namna ya kwenda. Haya sasa nenda pale, nenda pale kaseme hiki, nenda kahubiri hiki. Sasa Roho Mtakatifu umempokea, umekiri haya na kupokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na halafu wewe umelala naye kila siku, mwaka nenda rudi. Mimi nimeokoka, nimepokea Roho Mtakatifu. Unamfanyia nini? Yupi? Unashindwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, sitashindwa tena. Yesu nihurumie. Leo hii nataka nguvu yako ndani mwangu ianze kutenda kazi. Nione ishara, nione maajabu, nione miujiza, wagonjwa wapone, viwete wasimame, wafu wafufuke, bubu waseme, viziwi wasikie, kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kama unaamini. Haleluya. Mahali popote ambako utakuwa ulikufa kwa namna yoyote ile, tunapoenda kuitia nguvu ya Mungu, patafufuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtapeleka habari za Kristo kwenye kila kona ya ulimwengu, kwenye kila kona ya familia yako, ulimwengu aliokupa Mungu wewe. Utaanza kunena Kristo ni Bwana pasipo uoga, na habari za Yesu zitafika mbali kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu atakupa huo ujasiri. Achilia moyo wako, achilia moyo wako, utapokea huo ujasiri. Mitume walipopokea hii nguvu, walijazwa na huu ujasiri, wakaanza kunena habari za Yesu, habari za ufufuko pasipo uoga. Hata walipoitwa kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakaambiwa kwa amri ya nani au kwa jina la nani na kwa nguvu ipi mmetenda hii kazi ya kumnyanyua huyu kiwete akanyanyuka? Akasema kwa jina la Yesu Kristo mliyemsulubisha, na kwa nguvu zake ndio tumefanya kazi hii, na huyu mnayemuona anasimama anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina lake. Na sisi tunaweza leo hii tutaamuru, tutazungumza navyo vitakuwepo. Unajua, sikiliza, wanawaambia haya basi tunawaamuru msizungumze tena chochote juu ya habari kuhusu jina hili wala habari, tunawaachia lakini msizungumze. Wakawaambia sikilizeni, ni nani tunayepaswa kumtii, Mungu au wanadamu? Sisi tutamtii Mungu, hatutawatii wanadamu. Wanawaambia wakubwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Kwa kuwaogopa Wayahudi, maana kila mmoja aliona muujiza ule kwamba ni dhahiri mno, wakawaachia, lakini wakawa wameenda wamekunyata, wanachukia. Leo maadui zako watachukia, wala hawatakutenda chochote, wataondoka kimya kimya kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema sisi si watu wanyonge. Kristo sio mnyonge. Tumeonewa muda mrefu, tumejua siri yetu. Kuanzia leo tutatembea katika nguvu, tutatembea katika moto, moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu. Kuanzia leo kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kila mahali, kila mahali, moto. Ni wewe ni nani? Sio mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anayewafanya watumishi wake kuwa moto wa miali, kila mmoja awe moto. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anayetuita sisi kuwa makuhani, kila mmoja awe kuhani, amshuhudie Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Haleluya. Yeye anayetuita sisi tuwe wafalme, kila mmoja awe mfalme, aanze kuamuru. Mfalme ana mamlaka, aamuru vitu viende namna anavyovitaka, vinavyotakiwa viende katika roho, navyo vitembee. Haleluya. Hey, mfalme anashindwa na roho ya bibi yake, mfalme anashindwa na roho ya familia yake. Lazima mziambie, hey, sikiliza, mimi ni mfalme, nimevaa uwezo wa kifalme, mimi ni milki yake Mungu mwenyewe, nina mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ninyi nyote mlionifuatilia, amor, muondoke, na lazima aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatutaishi tena katika unyonge kwa jina la Yesu. Sana.